Taiya, hebu chukua simu yangu kaniwekee chaji ndani.
We mtoto, hiyo simu unaenda kuweka chumba gani kwani? Eh? Wewe usituletee ng'anya wewe. Oho, tukapitia kibano tena hapa kisa simu ya mke wa balozi imeibiwa. Mnaona nyumba yenyewe ina watu kede kede jamani. Jamani msitutese. Kupekua nyumba nzima kisa simu imeibiwa jamani. Wengine kina Nyamigulu hatutaki mateso sisi, hatutaki eka eka.
Taiya, kaniwekee simu kwa babu yako. Lo, yaani hii nyumba haina jema hii.
Je, malipo Chikukikala kutupikia pilau sikukuu hii? Ah, umefanya vizuri tu. Maana tulikuwa tushaanza kuhaha.
Baba yenu anaumwa, yuko ICU. Hivi nyie mnakosa nafasi kweli ya kwenda kumuona baba yenu kweli eh? Zaidi ya Amadi na Cholo ndo ambao nakutana nao mimi hospitali. Msipomkimbilia baba yenu mtamkimbilia nani nyie? Eti damu dawa. Tukae.
Chiku, hebu acha kulalamika basi. We tupe taarifa ya mzee anaendeleaje huko hospitali. Na huyo Amadi yuko wapi kwanza? Tatizo hawa wanatutoroka.
Baba anaumwa. Yaani nikiwaambieni kwamba baba anaumwa ni anaumwa. Nimemwambia Amadi ampelekee mtoli baba hospitali. Mimi nitakwenda jioni ili na yeye apate muda kwenda kubangaiza apate rejesho. Si mnajua lakini.
Hayo maneno mwambie Siwa, maana yeye ndo hajaenda hospitali. Kwani sisi hatujaenda hospitali? Alafu hospitali yenyewe sasa ukienda, mgonjwa umuone basi umpapase ujue hata pumzi yake. Kumuona umuone, unamchungulia dirishani kama mtoto njiti. Unamchungulia tu hivi. Jamani si upotevu wa nauli huo? Sasa mkitaka hivyo basi wewe mwenye simu kubwa nenda pale mpige picha ngaa, wewe unatuonyesha hali ya baba iko hivi, iko hivi au video. Utakuwa umerahisisha sana.
Lo, na mamako pia umwambie. Maana yuko ndani tu na wanaye wamejivundika. Maana wamejivundika utafikiri ndizi sasa zimevundikwa, watu wanasubiri ziive wapate kula. Mwambie mamako naye aende hospitali.
Yaani mimi nawasisitizeni tu. Baba anaumwa. Baba anaumwa. Nitakuja kuliana mawe siku moja hapa.
Sasa hapo unalia nini jamani? Afu naye anazidisha mambo huyu.
Anataka kutoa watu mudi na pilau ile.